Senator Tabitha Keroche, karibu.
Mungu ni mwema na kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Amina. Your Excellency, our fifth President, Dr. William Ruto, our Deputy President, Mr. Gachagua, my friend Mudavadi, nimestuka. You know, it's very serious, huh? Our clergy, residents of Njoro, all protocols observed. Nataka kuchukua nafasi hii. Hi, hi. Nataka kuchukua nafasi hii. Nataka kuchukua nafasi hii nishukuru our fifth president kwa kuchukua wakati huu na kukuja katika Nakuru County. Na kushukuru, asante sana. Leo ni siku ya maombi. Nataka kusema kwa maombi tumetoka mbali, tumegoja tu masaa na Mungu tu ndiye anatupeleka, atatufikisha kwa hiyo masaa. Tunajua kesho ni tarehe 5 na tunataka the fifth president atangazwe tarehe 5. Tunajua tumeimba wimbo our fifth president. The fifth imefika kesho. Hakuna siku ingine, ni kesho ndio fifth. Kwa hivyo tunaamini hata our fifth president atatangazwa kesho na ndiye Dr. William Samoei Ruto. Wakati, wacha nichukue tu nafasi hii. Wakati alishinda, tulisema hiyo siku tuliamukia tuka breathe new air. Si ni kweli? We breathe new air. Sasa kesho akitangazwa, hata kama hatuna chakula kwa meza, si tutashiba? Na tutajua vile tutatafuta hiyo chakula, si ni kweli? Tunataka tu hiyo hewa, hiyo air environment ya kufanya kazi zetu, si ni kweli? Sasa mimi nataka kuchukua nafasi hii nishukuru watu wa Njoro, nishukuru watu wa Nakuru, Kihingo, tulikuja hapa mara mingi na mkatuchagua. Asanteni sana. Najua you have a lot of expectations from us, na tumeongea na Excellency our governor, na tunajua hakuna kitu ingine mnataka kutoka kwetu. Miaka hii 5 ni kumfanyia kazi, si ni kweli? Tuhakikishe kazi muko naye na kila kitu yenyu muko naye, tubadilishe maisha yenyu. Kwa hivyo asanteni sana. Hizo expectations, whatever you expecting us to do, we guarantee you and we assure you that we are going to do work for you and we will not let you down. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutakuwa pamoja na nyinyi, sisi ni wenyeji na tunajua ile kazi mlituambia. Kwa hivyo mimi wacha niombe yangu, nimefundishwa, unajua mimi nimetoka corporate, sijui maneno mingi ya kuomba, lakini wacha tu niombe. Nimeingia hii job ya Senate na nimekuta hakuna kafund hata kidogo mtu anapewa, si ni kweli? Na lazima nitembee huko Kuresoi South, Kuresoi North, nihakikishe nime advise our governor maneno ya value addition, kwa sababu unajua mimi nimetoka industry ya value addition. Kwa hivyo naomba our fifth president, tafadhali angalia hiyo kit ya Senate, Uweke kakitu kadogo, hata kama tutajitolea kwa hali yetu yote, tunataka kakitu kadogo kwa kuweka mafuta ili tuwe tunatembea hii kaunti, na tuhakikishe kazi yetu tumefanya, tukitoka tumewacha mark kwa hii city katika leadership ya service leadership. Tuko pamoja. Asante sana na our fifth president. Hivyo tu tumekuwa na wewe, unajua hawa watu they expect a lot. They gave, hawakugoja bunge vile nasikiaga watu lazima wawake motion ili tuwe na third, inaitwa third what? Women, si third what? One third gender. I'm learning, eh? Sisi nyinyi mlimpatia tu bure. Hamukugoja hata tuende bunge mkapatia hiyo one third gender. Kwa hivyo tukipiga hiyo simu tu vile tutakuwa tunapiga, hatutakuwa tunakusalimia sasa. Sasa ni kukuambia Nakuru niko hapa, niko hapa na watu wetu wanataka hii. Asante sana. Mungu akubariki na tuko pamoja na nyinyi. Asanteni, nampenda. Asante.
Asante sana, tupigie our senator Madam Honorable Keroche makofi, Tabitha Keroche. Sasa nataka tukaribishe kutoka upande wa Pwani.